Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wataalamu wa mambo wanakuambia raha ya ukewenza ni vijembe vya hapa na pale. Mke huyu ampige vijembe mwenzake na huyu pia arudishe mashambulizi kwa mwenzake, ndio ukewenza unanoga, according to wataalamu wa mambo, sio mimi Middle Simba. Ebane, once again mtu mzima mwenyewe Mr. Emma himself Middle Simba niko nea right now. So msitue jirani yako, kaka, dada, mchumba, usiwe mchoyo. Hata mchepuko pia ikibidi mstue, mwambie Middle Simba muda huu yuko nea, asipitwe na hiki ambacho tunaenda ukizungumzia this time. Kuna mtaalamu mmoja wa mambo au mjumbe mmoja niliwahi kumsikia akisema kwamba ukiona mke wako ana kiburiburi sana, basi it's better umuolee mke mwingine, heshima itafuata mkondo wake. Ndugu zetu Waislamu wanaruhusiwa kuoa wake wanne, mke mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne. Unajua kwa nini? Kibiolojia pia iko sawa, nitakuelezea hapo mbele kwa nini unaruhusiwa kuwa na wake wanne. Kidini tumeambiwa hivyo according to dini ya Kiislamu, lakini kibiolojia pia nitakuja kuambia hapo baadaye. Kwa msiofahamu, mimi ni mwanabiolojia nguli. Usinichukulie mbea mbea sana. Ebane, as you know, QueenDarleen ameolewa mke wa pili na jamaa mmoja anaitwa Isiack Mtoro ambaye alikuwa na mke before anajulikana kwa jina la Sabra. Sasa Sabra huyu ni mrusha vibomu mzuri tu, yani mtaalamu wa kurusha vibomu. Kama ni star basi angekuwa ni kina Chuck Norris au kina Van Damme au kina Arnold Schwarzenegger, na vibomu vyake ni vile vigrunet, vile viazi vile, akikirusha hapo ndani ya dakika 2 kinalipuka. So ukiendelea kuwa hapo kitakukuta. Lakini QueenDarleen ni mtu ambaye anavikwepa sana hivi vibomu. Lakini QueenDarleen pia sio kwamba arushi vibomu, anamrushia sana Sabra vibomu, alafu akiulizwa hadharani wanakataa, kila mtu anasema yuko sawa na mwenzake. Sasa siku ya jana tukahisi huenda mambo ya Dr. Mwaka yamefuata mkondo wake na wawili hao wamepatana. Anamzungumzia Sabra pamoja na QueenDarleen. Kama ufahamu, QueenDarleen bana ni mjamzito. Na as you know, ukewenza waga unakuwa mchungu sana kama mke mmoja asipopata mtoto alafu mke mwingine aje katika ndoa alafu apate mtoto. Hapo ndo mambo huwa yananoga. Nadhani unafahamu vizuri hiyo hali. Yaani mke ambaye ulikuwa naye before, kwa sisi wanaume hajapata mtoto alafu ukaoa mke wa pili alafu amepata mtoto. Sasa wake hao wawili, mmoja asipokuwa na roho ya subira na roho ya kutotaka kurusha vibomu vya hapa na pale, basi lazima mmoja atakuwa na chuki na mwenzake, na ukimkuta mmoja ni mshirikina, hapo ndo mwanzo wa kuanza kurogana, kupigana ndele. Lakini sitegemei haya kwa QueenDarleen pamoja na Sabra. Na Sabra ameonyesha moyo wa kipekee siku ya jana baada ya kumpost QueenDarleen na kuandika jumbe nzito sana, na nyingine tulikuwa hata hatujui maana yake. So alimposti QueenDarleen, lakini ukichunguza vizuri hizi post utagundua huenda ni vibomu vinarushwa bila sisi wengine kujua. Ukiziangalia vizuri kitaalamu utagundua kabisa kuna vibomu hapo vinarushwa baina ya wake hawa wawili. Jamaa huyu ni jamaa mmoja mpole sana na mstaarabu kwa muonekano wa nje. Kwa sisi ambao tunamuona katika mitandao ya kijamii ni mtu mstaarabu, ni mtu wa dini, ni jamaa fulani mpole. That's why amekubali kuwa na wake zake wote wawili. Hajakubali kumwacha yule mke wa kwanza, I mean Sabra, na muoe QueenDarleen na QueenDarleen awe naye peke yake. No, ametaka wote wawili waendelee kuwepo na dini ya Kiislamu inaruhusu hivyo. Hivi kama ufahamu, tuende kibiolojia sasa. Kibiolojia pia una uwezo wa kuwa na wake wanne alafu ukawapenda wote at the same time. Kama ulikuwa ufahamu, inabidi ulijue hilo. Tunaambiwa kazi ya moyo ni kusukuma damu, lakini moyo pia tunaambiwa upendo unatokea ndani ya moyo. Kama upendo unatokea ndani ya moyo kwa masuala ya kiimani pia ambayo yana relate na masuala ya kibiolojia, kama upendo unatokea ndani ya moyo, basi moyo inabidi ujue una 4 chambers. Kwa wale wanabiolojia wenzangu manguli, nadhani mnajua hilo. Moyo waga una 4 chambers, una chemba 4. So utamweka mke wa kwanza kwenye chemba ya kwanza, mke wa pili kwenye chemba ya pili, mke wa tatu kwenye chemba ya tatu na mke wa nne kwenye chemba ya nne. Moyo una 4 chambers. Chemba ya kwanza inaitwa right atrium, kuna right ventricle, kuna left atrium, alafu kuna left ventricle pia. So kuna 4 chambers. Mke wa kwanza chemba ya kwanza, wa pili chemba ya pili, wa tatu chemba ya tatu na wa nne anakaa kwenye chemba ya nne, alafu wote unawapenda sawa. Kumbe unaweza kuwa na michepuko mingi. Mchepuko wa kwanza, I mean mke wa kwanza ukamtunza kwenye chemba ya kwanza, alafu michepuko mingine mitatu ukaiweka kwenye chemba nyingine. Ebane, so kibiolojia pia unaweza ukawapenda wake wanne at the same time, lakini Kama kazi ya moyo ni kusukuma damu na sio masuala ya kupenda, basi tutakuwa tumeingia chaka. Ebane, naomba nikusomee posti za Sabra mke mwenzake na Queendarleen ambazo aliziposti siku ya jana na kuzua gumzo kwa watu wengi sana kuhisi kitu gani hiki kinaendelea hapa kati ya Sabra na mke mwenzake Queen Darleen. Posti ya kwanza ambayo ilitushtua watu wengi ni baada ya kuposti picha ya Isiack Mtoro ambaye ni mume wake pamoja na Queen Darleen, then akaweka emoji hiyo ambayo unaiona hapo. Comments zilikuwa nyingi sana na watu kushindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea, cause sio mtu ambaye huwa anapenda kumposti sana Queen Darleen. Mume wake sawa, lakini Queen Darleen waga postiwi sana au hapati nafasi sana kwenye peji hii ya Sabra. Alafu kuna posti nyingine ya pili sasa akaposti akasema, jamani, kwani kuna nini kinaendelea jamani? Akaweka emoji za kucheka. Kwani kuna nini kinaendelea jamani? Akaweka emoji za kucheka. So utagundua hapa labda ni kibomu amekitupa mahali, au huenda ndani ya ndoa huko mambo yameanza kuwa sio mambo. Kumbuka Queen Darleen ana ujauzito, alafu yeye alikuwa na ujauzito, ilisemekana before kwamba alikuwa na ujauzito alafu ukatoka, so huenda ni bahati mbaya. Alafu tukaona vibomu vingi sana kutoka kwa Queen Darleen, tukahisi huenda vinaenda kwa Sabra. Alafu kuna posti nyingine ya tatu akajiposti tena bibi huyo na kuandika, hatari na nusu kukwetu pambe sana, nimeozesha sasa. Hivyo vote ni vibomu. Ukivitafsiri kwa jicho la kitaalamu utagundua kabisa ni vibomu vinarushwa na vinaenda mahali husika, kwamba nimeozesha sasa. Jamani, nyewe wataalamu wa mambo mtanitafsiria, naomba mniambie hapo Sabra Mami the Brand anamaanisha kitu gani? Alafu nyingine ambayo iliwacha watu wengi midomo wazi ni hii ambayo aliposti picha ya Isiack Mtoro akiwa na Queen Darleen. Alafu walikuwa kwenye event ile ya birthday ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna The Great Gatsby, then kuandika ujumbe ufuatao: happy birthday mume wake mwana Hawa, happy birthday baba K, yani baba Kijacho, happy birthday mume wake mwana Hawa. Kwa nini hajaandika happy birthday mume wetu mimi na mwana Hawa? Happy long achieve life, akamtagi Isiack, alafu akasema Mwenyezi Mungu azidi kukuweka katika misingi iliyo bora. Mwenyezi Mungu akupe hitaji la moyo wako, kila lenye kupa furaha wewe fanya tu, usijali watu wanaumia vipi, ili mradi linakupa furaha wewe fanya. Ndo neno kubwa nililokuwa na kuambia. Happy birthday baba K wetu, akaweka emoji za makopakopa. Happy birthday baba K wetu, yani baba K wao jamani, sio mimi ndo Simba. Mnanongwa nyewe wajumbe, sio mimi ndo Simba. Happy birthday baba K wao. Maana nikisoma kama alivyoandika sasa itanihusu na mimi. Mwenye kumjua mke wake kipenzi amtagi tafadhali. Alafu Isiack akaja kumjibu hapo kwenye sehemu ya comment na kumwambia kwamba shukran mke wangu, akaweka emoji za makopakopa. Sasa ujumbe huu mzito wa Sabra ukiutafsiri kwa jicho la tatu utagundua kwamba una vijembe ndani yake. Mwanzoni pale amesema happy birthday mume wake mwana Hawa. Huenda upendo right now wa bwana Isiack Mtoro ameuelekeza kule ambako Queen Darleen yupo, na huku kwa Sabra huenda Sabra anateseka yeye mwenyewe na huenda anajisikia vibaya baada ya yeye kushindwa kumpatia mtoto Isiack, na Queen Darleen amekuja nyuma yake, alafu right now ana mimba kubwa na huenda muda wote akashusha mzigo au huenda tayari amekwisha shusha mzigo. Hata mimba tuliambiwa, I mean alionyesha muda ukiwa umeenda sana, alikuwa anaificha. Unajua anaogopa husda za hapa na pale, so alikuwa anaificha, na huenda mtoto pia anaweza akazaliwa alafu tukaambiwa tu tayari ni mkubwa anatembea. Na kumbuka Queen Darleen ana mtoto before, so ni mama ambaye ana uwezo wa kushusha mizigo. Ukiwa na uwezo wa kushusha mizigo hivyo basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Sio ukipata mzigo basi wewe unautoa. Ukiwa na uwezo wa kushusha mzigo basi shusha mizigo, kwa sababu ulazimishwi kwenda kufanya hayo mambo. So ni ujumbe mzito sana ambao ameandika Sabra, na ndani yake ukiutafsiri kwa jicho la tatu utagundua kabisa kuna vibomvi hapa na pale vimerushwa. Ukiutafsiri vizuri, kwa nini hapo mwanzo kusema happy birthday mume wetu mimi pamoja na mwana Hawa, akasema happy birthday mume wake mwana Hawa. Oh, you know, unaweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Isiack Mtoro, mume wa Queen Darleen pamoja na Sabra, hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Nini maoni yako? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.